Uongo akasema sijawahi kukutana nao. Lakini akaulizwa, je, ndio majira tunao? Anasema sijawahi kukutana na nabii wa uongo. Ni kweli manabii wa uongo wametajwa katika Biblia, lakini majira hayo bado hatujafikia ya manabii wa uongo. Majira haya tuliyo nayo manabii wa uongo wapo. Biblia inaposema watatokea siku za mwisho, watatokea manabii wa uongo. Siku za mwisho zilianza tangu Roho Mtakatifu aliposhuka wakati wa Pentekoste. So tangu nyakati zile mpaka leo tuko katika siku za mwisho, kwa manabii wa uongo wapo. Sasa kilichotokea hapa, wakati namwombea yule dada akapandisha pepo, pepo zikaanza, nikaanza kuzungumza nazo. Unajua hata Yesu alizungumza na pepo, sio? Alimuuliza yule toa wapi yule Mgerasi, akamuuliza jina lako nani? Akamtaja, akasema mimi jina langu naitwa fulani. Kwa nini hapa ukiwa na mamlaka dhidi ya pepo wachafu unaweza ukawashurutisha wakasema kile ambacho walicho nacho. Nikamshurutisha pepo hapa, nikamuuliza, nikamhoji vitu vingi, akanieleza, na nilichomwambia, nilimwambia mimi ili nisikutese, nikuache tuondoke salama, nataka umrudishe mume wake na huyu. Na alitaja jina la mume wake, alitaja naitwa fulani, na alitaja watu wanaohusika ambao walihusika kuvuruga ndoa yake. Nikamwambia sasa nakupa sharti moja, umrudishe mume wake na huyu. Uko tayari kumrudisha? Akasema nitamrudisha, naomba uniachie. Nikamwambia anza kumwita. Akaanza kumwita kwa jina, anamwita njoo fulani, njoo, toka huko kaburini ulikofichwa, toka kwenye mti mkubwa ulikofichwa, njoo. Nikamwambia kwa kuwa umemrudisha, na ole wako asirudi, asiporudi nitapambana na wewe. Akaniambia yule pepo nitamrudisha. Nikamwambia kwa kuwa utamrudisha, ya uende sasa. Akaondoka. Yule nyanyuka sasa, tukae tuanze kuzungumza. Haleluya, haleluya. Nikamuuliza, anashangaa, anauliza unamfahamu fulani? Anasema namfahamu, ni mama yangu mkubwa. Unamfahamu fulani? Akasema ninamfahamu, ni dada yake. Anasema huyu ni dada yangu. Je, mama yako mkubwa unaelewana naye? Anasema mama yangu mkubwa mimi sio, hapendi kuona sisi tunafanikiwa wala tunakaa katika ndoa. Sasa nashangaa namtajia jina, nashangaa jina mimi nimelijuaje? Nikamtajia dadake, nashangaa jina nimelijuaje? Ninamtajia mume wake, nashangaa jina nimelijuaje? Hicho ndicho ambacho ningeweza kumwambia. Roho wa Bwana ananiambia una mama yako mkubwa anaitwa fulani, ndio au sio? Ndio nabii, ndio mtume. Je, una dada yako anaitwa fulani? Anaanza kueleza kulia, ndio, ndio nabii, anaitwa fulani kweli. Je, mume wako anaitwa fulani? Ndio nabii, ndio nabii, analia. Kumbe sio Roho wa Bwana aliyoniambia, lakini pepo zinaweza zikazungumza ukweli na tukatumia taarifa za pepo kuwasaidia watu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Akatoka amefunguliwa, nikamwambia mume wako sasa anarudi. Jumatatu akanipigia simu, anasema baba mchungaji, usiku nimeota ndoto, dada yangu mkubwa amepata ajali, lakini asubuhi anapigiwa simu na mume wake, anasema ninakuja nije tuzungumze na wewe, nataka nirudi nianze kuishi na wewe. Haleluya.
Nikamwambia juzi, nikampigia simu, nikamwambia vipi? Anasema kwa mchungaji amekuja, tumezungumza naye, tumepanga mipango sawa, na maisha hivi yako yanaendelea. Sema ameni kwa Yesu. Sema ameni kwa Yesu. Na mimi nataka nikwambie wewe uliyeko hapa, Mungu yuko hapa. Haleluya. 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 Kwa hiyo ninaposema kwamba baadaye nitaongea na mtu mmoja mmoja, na yeye aliyekuja nina uhakika atatoka hapa akiwa amefunguliwa kwa jina la Yesu. Dada mmoja yeye hajafika, atafika Jumapili inayokuja. Kuna dharura imetokea, alisikia mahubiri kwa njia ya redio. Alisikia mahubiri akaguswa sana, akanipigia simu, nikazungumza naye. Nilipozungumza naye namwombea akiwa Vingunguti, nimeombea watu wengi akiwa Vingunguti, alipandisha pepo akiwa Vingunguti. Huyo sio mmoja tu. Naongea naye jana, ananiambia tangu nimesikiza ile mahubiri na tangu nimezungumza na wewe ulivyoniombea, nilikuwa nahangaika sana kwenda kwa manabii, kanitajia jina kwa mitume na wafahamu, sijapata msaada. Ilikuwa nyumbani kila wakati nafungulia, nasema niwekeni redio hii nisikilize. Leo nyumbani wananishangaa, ile kiu na hamu ya kumsikiliza yule mtume haipo tena. Nataka tu nije kanisani kwako mchungaji. Watu wengi wamelalamika, wanasema tumeombewa, tumenunua maji, tumenunua mafuta, lakini bado hatujapata msaada. Nimeombea watu wengine walikuwa Kivule. Nimeombea dada mmoja akafunguliwa, amepandisha pepo, nikaomba akafunguliwa. Baadaye familia nzima wakapiga simu, wakasema mchungaji, tumeona ndugu yetu amefunguliwa na sisi tutakuwa tunaomba tuombee. Nikawaombea akiwa Kivule, wakafunguliwa. Sema amen kwa Yesu. Nimeombea dada mmoja yupo Kigogo, anasema kilichomsaidia, kilicho ni mahubiri aliyosikia kwa njia ya redio. Anasema mahubiri niliyosikia redioni yametufungua kama familia. Mimi nilikuwa nimeteswa hivi, leo amekwama tukuja Jumapili ijayo atakuja, anatokea Kigogo. Kwa hiyo huduma ya redio inafungua wengi. Sema amen, sema amen. Ninaongoza sana toba watu wengi, nawaelekeza watu wako Arusha, watu wako Tanga. Hata jana wiki nimeongea watu ambao nimezungumza nao, nimefanya kazi ya kuongea nao ni watu zaidi ya 100. Nimezungumza nao, nimewapigia simu, wengine nikaamua nikaa nimechoka kwa sababu nilikuwa na kazi nyingine. Kwa hiyo nimeongoza sana toba wengi, nimewaombea wengi, na wengi wamefunguliwa, wamekutana na Bwana. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kwa huduma ya redio inawasaidia wengi sana. Inawasaidia wengi sana sana. Mimi najisikia vizuri kama nilivyosema, mchungaji, unasikia kusapoti, basi unaweza ukasapoti ili huduma ya redio iendelee. Nimefanya malipo ya mwezi ujao kwa mwezi wa 6 tutaendelea tena kusikika, tujue mwezi wa 7, lakini naamini Mungu ni mwaminifu, anaweza kukutumia wewe au akamtumia mtu mwingine, ila kama mwezi wa 7 tuendelee kuwa tunasikika tena. Sema amen. Sema amen kwa Yesu. Basi asante sana kwa wageni wetu, mtaonana mtu moja moja baada ya ibada. Funguliwa akiwa hapa, tukiwa kwenye maombi, yule dada ananiambia, ananiandikia message, ameshafika nyumbani, anaambia nimeona kitu cha ajabu katika maombi yaliyokuwa yanafanyika, nimeona pete ikichomoka. Yaani aliona pete inachomoka kwenye kidole chake cha mkono wa kushoto, pete anaiona inachomoka. Nasema tangu hapo nimewekwa huru, najisikia mwepesi. Pete ni ishara ya agano. Kuna watu wamefungwa, hawezi kuzaa, hawezi kuolewa, walichukia ndoa zao, lakini katika ulimwengu wa roho Wamefanya agano na pepo, na ule mtu amefanya ameolewa na jini. Huyo amenitumia message, sio kama yuko hapa au pengine hajafika, anasema nina watoto mpaka nimezaa na jini, na watoto wawili amezaa na jini. Nikamwambia njoo kanisani, huyu sio muujiza na ushuhuda ni wa mara ya pili. Kuna dada mmoja naye anaitwa Regina, tulikuwa naye kule, alizaa watoto wanne na jini. Alihangaika kwenda huko, alikwenda kwenye mafuta, lakini alipokuja kwenye madhabahu hii tukiwa kule, mahusiano na jini yakawa yameondoka na akawa amefunguliwa kabisa. Haleluya! Kwa bado Mungu ana masalia, hatutumii maji, hatutumii mafuta, tunatumia jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kwa Yesu. Leo tuna kipindi kimoja tena, nafasi tena ya Roho Mtakatifu. Mpige makofi Roho Mtakatifu. Tutakuwa na session moja, kwa tutakuwa na muda mrefu tena, ila Roho Mtakatifu atafanya vile aonavyo vyema. Na nafasi ya Roho Mtakatifu, ujumbe wa leo ni ujue nguvu ya Mungu kama silaha dhidi ya pepo wachafu. Ijuwe nguvu ya Mungu kama silaha dhidi ya pepo wachafu. Ijuwe nguvu ya Mungu kama silaha dhidi ya pepo wachafu. Kitabu cha Wakorintho wa pili, baada ya hapo praise team nitawaalika mje hapa tumlete Roho Mtakatifu kwa njia ya maabudu, alafu atakwenda tutaziona nguvu zake zikituweka huru. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya 10, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Sema amen. Sema amen. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 hadi 29. Injili ya Mathayo, ama kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 hadi mstari wa 29. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake. Basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaohukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yote. Na useme amen. Sema amen. Kitabu cha Waefeso sura ya 6, naanza nafundisha, alafu tutaziona nguvu za Mungu kama silaha dhidi ya pepo wachafu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Sema amen tena. Haleluya. Ijue nguvu ya Mungu kama silaha dhidi ya pepo wachafu. Jeshi lolote linapokwenda ama linapojiandaa kwenda vitani, lazima liwe limeandaa silaha za kivita za kwenda kuwasaidia huko vitani. Askari yoyote anapojua anakwenda vitani, lazima atakwenda pamoja, atabeba silaha zote zinazohusika. Ndivyo ilivyo jeshi wanapojua wanakwenda vitani, wataangalia ni silaha gani zinazohitajika kwenda nazo vitani. Haleluya, haleluya. Kwa silaha zote zitakazoonekana kwamba zitawasaidia katika vita, watakwenda nazo, na hizo watakazokwenda nazo ndizo zinaitwa silaha zote. Haleluya, haleluya. Na watafanya sote, watachagua kulingana na uzito wa vita wanayokabiliana nayo, wataangalia ni silaha gani waibebe na silaha ipi waiache. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watabeba silaha zote zinazohusika. Ikitokea ni vita vya ardhini, Kuna silaha zitatumika kwa ajili ya vita vya ardhini. Kama ni vita vya masafa marefu, kuna silaha zitakazohusika. Vita vya masafa marefu, adui kama yuko mbali, uwezo utatumia bunduki, utachukua silaha, utachukua makombora ambayo yana uwezo wa kusafiri masafa marefu mpaka kwenye kambi ya adui. Lakini adui kama yuko karibu, unakabiliana naye uso kwa uso, ama utatumia mabomu kuwasambaratisha, ama utatumia bunduki. Zile aina mbalimbali za bunduki unazokuona, kuna SMG, kuna rifle na kadhalika. Haleluya! Lakini huko wanakuwa wamebeba silaha zote, wanajua hapa tutatumia mabomu, hapa tutatumia makombora, hapa tutatumia SMG, hapa tutatumia rifle, hapa tutatumia silaha hizi. Kwa hiyo wanachagua. Haleluya! Daudi kama mtu aliyekuwa amezoea kufanya vita, Daudi alijua kanuni ya vita. Haleluya, haleluya. Daudi wakati wa vita kati ya Israeli na Wafilisti, Israeli wakiwa wanaongozwa na mfalme Sauli wakati huo, na Wafilisti wakiwa wanaongozwa na Goliath kama kiongozi wa vita. Goliath ndiye alikuwa kamanda, alikuwa ni jemedari wa vita, ndiye aliyekuwa akitokea. Waisraeli na Wafilisti walipokuwa wanapigana, Daudi akiwa yuko nyumbani anachunga, hakuruhusiwa kwenda vitani kwa sababu umri wa kwenda vitani kwa kanuni za Israeli ilikuwa ni miaka 20 na kuendelea. Chini ya miaka 20 hukuruhusiwa kubeba silaha, lakini kuanzia miaka 20 na kuendelea, kila Mwisraeli alijulikana, alifahamika kwamba ni askari na alipaswa kubeba silaha na kwenda vitani. Kwa Daudi, kwa sababu ya umri wake ulimzuia kwenda vitani, ingawa alikuwa na uwezo wa vita. Sasa baba yake mzee Yese, baba yake anaitwa Yese, baba yake na Daudi, akamwita Daudi akamwambia, hebu chukua chakula wapelekee ndugu zako walioko huko vitani, lakini chukua na hiki utakwenda kuwapelekea, utaenda kumpa akida mkuu wa kikosi ili kuwapa na askari wengine hicho chakula. Daudi akachukua kile chakula akaenda nacho kwenye uwanja wa vita. Alipofika kwenye uwanja wa vita, alisalimiana na ndugu, akakabidhi chakula, akaanza kuwauliza, vipi mambo yanakwendaje huko? Vipi? Sema bwana mdogo, wewe acha tu hapo unapotuona tuko hoi, tumetokea mara 39, kila tukitokea ni Goliath likifanya hivi tu kidogo, akitokea kifua tunarudi nyuma. Kwa hapa tulipo hatuna tumaini la kushinda hii vita. Huyu jamaa amejipanga Goliath, anatokea yeye tu, tunamkimbia. Akiwa anaendelea kupiga naye stori, wanampa habari. Ghafla majira wakati wa vita ukawa umefika kwa Israeli, wakajipanga tena na wenyewe kwa ajili ya vita. Goliath na amejipanga kwa ajili ya vita na wanajeshi wake, ametokea mbele kama ilivyo kawaida yake. Wakati Israeli amejipanga kwa vita na Goliath amejipanga kwa vita, Akaanza maneno. Adui kabla ya kukuweza, anapotaka kupigana na wewe, huwa anatanguliza maneno ya kukuvunja moyo kwanza. Atakutukana, atakwambia huwezi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Goliath. Goliath akaanza kuwatukana Israeli, akaanza kuwadharau, lakini akaanza kumtukana na Mungu wa Israeli. Huyo Mungu wenu hana kitu, hataweza kuwasaidia. Mara ngapi mmenikimbia, na leo hii nitawanyoosha. Ameshawashinda mara nyingi. Ni kama mfano wewe, vile ambavyo adui yako pengine anakudharau, anasema Mungu wako yuko wapi? Na atokee sasa. Anaona kama Mungu hawezi kukusaidia, anakudharau, anakusimanga, anasema na atokee Mungu wako sasa, tuone kama atakusaidia. Ni kama Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Unaweza leo kuwa unadhihakiwa, unasemwa, wanakudharau vile ulivyo, wanadharau bidii ulionayo katika mambo ya Mungu, wanakudharau, wanasema kiko wapi sasa? Hayo maombi yako unayoomba na yakusaidie sasa, huyo Mungu wako na atokee kama yupo. Mungu hashindani na mwanadamu. Haleluya, haleluya. Alisema sitashindana na mwanadamu kamwe. Ni kama Mungu hayupo, unavyopita, unavyosimangwa, unavyoonewa, ni kama hayupo, lakini yeye yupo, na jicho lake lipo linakuangalia wewe, anakuona. Jina lake anaitwa Elohim, Eloi, yaani Mungu anayeona. Kama alimwona Yesu akiwa anateseka, akanyamaza kimya Mungu. Yesu akiwa katika bustani ya Getsemani alisema, Mungu, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu unayeona uko wapi? Mbona unioni? Lakini Mungu alinyamaza kimya, kama ambavyo umenyamaza kimya kwako, lakini yupo anaona. Haleluya, haleluya, haleluya. Taabu ulionayo changamoto, hata kama inatokea mtu akasema, Mungu, kama kweli wewe upo, ninainua mkono wangu huu, kama upo upinde, kama Mungu upo pinda, nijue kama upo. Hatatokea aupinde mkono, lakini yupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Goliath akawa anasimanga, anawatukana. Daudi akashikwa na wivu, akaingiwa na wivu, akasema, ni nani huyu anayemtukana Mungu wetu? Ni nani? Ni nani huyu? Akawauliza, hivi mtu anayeweza kama mtu atampiga huyu Goliath, huyu Mfilisti asiyetahiriwa, akitokea mtu akampiga, mfalme atamfanyia nini? Wakati mfalme alishatangaza ofa, akasema mtu yeyote atakayetokea atakayempiga Goliath, binti yangu wa kwanza nitamuoza, nitampa, lakini nitamtajirisha, nitampa utajiri. Goliath hana namna, ametangaza ofa, atokee mtu atakayeweza kumpiga Goliath apewe utajiri. Hakuna aliyetokea. Daudi akauliza atafanyiwa nini? Wakamwambia. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi alidharauliwa, ndugu zake, kaka zake, akina Eliabu Wanamfukuza, naona kama ni bwana mdogo tu, anawezaje huyu, anawezaje kumpiga Goliath? Tumeshindwa sisi kaka zake, tuna silaha, tuna mitutu, tuna silaha zote za kivita, hatujamweza. Huyu hana kitu, ana fimbo tu. Daudi akamwambia ana fimbo tu, ana fimbo, ana kombeo. Kombeo manati eti? Eh? Kombeo ni manati. Kombeo ni manati. Mzee Matiba anaambia kuna kamba fulani hivi, wale waliokaa vijijini kama kina mzee Matiko, hii ndio mfano wa kamba, na mimi nilikaa vijijini. Unaweka kitu hapa, mliokaa vijijini kina Isaya, kama ninakosea siku nyingine ukipewa kuhubiri huwa utatoa mfano ulio sahihi sawa sawa. Niko sawa? Nashika hivi, hii ndio kombeo. Kwa hiyo alikuwa na kombeo tu bila kuwa na kitu kingine. Unaweza ukawa na bunduki bila risasi haifanyi kazi. Kwa kombeo akiweka kitumo anazungusha, ni zaidi ya manati, anazungusha hivi, anazungusha hivi, alafu anaachia, si ndio? Sasa mimi sijawahi kutumia sana hiyo, nisamehe kama ni mfano umeenda vibaya, maana ilitakiwa iende kampige mkata kule aliko. Sasa mimi imenirudia sasa na manati na yenyewe kama hujui kutumia vizuri, badala ya kumpiga aliyeko mbele yako yenyewe inakuja na kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi watoto wa mjini nyinyi hamyajui hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Daudi wanamdharau kaka zake. Daudi anasikia, anaona na nguvu. Nilisema ukiwa na nguvu za Mungu utajiamini. Zile nguvu za Mungu ulizonazo zinakupa ujasiri kwamba mimi naweza nikakabiliana na adui na nikamweza. Ndicho Daudi alichokuwa nacho. Basi wakati wanamzuia, wakatokea watu wakasema, huyu kijana tunafanya kazi ya kumdharau tu, lakini hebu maadamu yeye anajiamini, hebu tupeleke taarifa kwa mfalme Sauli. Wakaenda kwa Sauli, wakamwambia, mzee, kuna bwana mdogo mmoja, mtoto wa mzee Yese, yeye anasema anaweza akampiga Goliath. Anasema hivyo. Sauli naye alishachoka. Kwa mtu yote akijitokeza, yeye Sauli akasema mwiteni. Akatokea Daudi, bwana mdogo tu, ana miaka kati ya teenager, ana miaka kati ya 16 17, hana sifa ya kwenda vitani. Sauli akamwona akamwambia, wewe kijana mdogo, wewe unaweza kumpiga Goliath? Akasema mimi ninaweza nikampiga huyu Goliath, ninazo nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akamwambia haya, kazi kwako, vita inatokea. Biblia inasema Daudi akiwa na fimbo, ndio ni kawaida kwa mchungaji wa Kiisraeli, alikuwa anatembea na vitu vitatu. Walikuwa wanatembea na fimbo, wachungaji wanaochunga mifugo walikuwa wanatembea na fimbo, lakini pia walikuwa wanatembea na kombeo kama nilivyoonyesha hapa. Na kitu cha tatu walichokuwa wanatembea nacho, walikuwa wanatembea na Mfuko. Haleluya, haleluya. Kwa vile ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinamsaidia Daudi mchungaji wetu wa mifugo akiwa kwenye kuchunga. Fimbo ilikuwa inamsaidia pengine kuwaongoza wale mifugo au kuwahesabu kwa kutumia ile fimbo, lakini ule mfuko ulikuwa unatumika kutunzia vitu, hata kubebea chakula kwa chochote kile, pengine na kombeo. Akipata kitu kama risasi au mawe au hana mahali pa kuweka, anautumia ule mfuko, anaweka ile mawe kwenye ule mfuko. Lakini kombeo sasa ndio anaitumia kama silaha. Daudi aliona vile vitu alivyokuwa navyo, fimbo, niangalie mimi, haleluya. Daudi hakuona fimbo peke yake ingeweza kumsaidia katika vita. Aliona bado kombeo peke yake, unaweza kusema, unaweza kuwa na manati, lakini kama hauna jiwe, unaweza kuwa na bunduki, bunduki kama haina risasi haiwezi kufanya chochote. Daudi, Biblia inaeleza wakati anajiandaa kwenda vitani, akaenda kwenye kijito akajichagulia. Sema akajichagulia. Palikuwepo na mawe mengi pale kwenye kijito, maanake palikuwepo na silaha nyingi. Daudi alipima, hakuenda kuchukua kila jiwe lolote tu aliokote kwamba litakuwa silaha, litatumia kama risasi. Biblia inasema akachagua mawe matano akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Ule mfuko ambao alikuwa anatembea nao, akachukua mawe matano akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Wahubiri wa Injilisti wanapenda kutumia mawe matano, na watafsiri wengi wanaotafsiri Biblia nao wanasema mawe matano ni sawasawa na huduma tano. Kwa hiyo tafsiri kila mtu kulingana na vile anavyotafsiri. Wengine wanasema ni huduma tano, wengine wanasema vitu vingine. Wainjilisti ama watu wengine wanasema zile huduma tano, na mimi pia nimeishika hiyo kwamba yale mawe matano ni sawasawa na huduma tano. Haleluya. Ila wainjilisti wanasema lile jiwe lililompiga Goliath, kabla sijafika huko, lile jiwe wanasema yule ni mwinjilisti, ni huduma ya uinjilisti ndio ilimpiga Goliath na kumuua. Inawezekana ikawa ni sawa, ni sawa, haina shida, kwa sababu hakuna maelezo mengine, kwa kila mtu anaweza kaona hivyo kulingana na utafsiri. Lakini pia kitu ambacho sijawahi kukisikia kinasema, na mimi kama nitakuwa na maelezo yangu nitaandaa tafsiri ama kutafsiri andiko, kulirahisisha ama kuleta katika tafsiri, ningeweza kusema huduma zote tano ni sawasawa na mawe matano yaliyokuwa yamewekwa kwenye mfuko wa mchungaji au wa kichungaji. Maana yake huduma zote tano zinabebwa na nani? Zinabebwa na nani? Zinabebwa na mchungaji. Haleluya, haleluya. Anaweza kawepo mtume, anaweza kawepo mwinjilisti, anaweza kawepo nabii, anaweza Mchungaji kiongozi. Lakini huduma hizo zote tano, zote hizo zinabebwa na kulelewa na mchungaji kiongozi wa kanisa husika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukiona kuna mwinjilisti, kuna mtume, kuna mwalimu anazunguka huko, yeye hana mchungaji, hana mchungaji anaelea huduma yake. Kaa naye chonjo. Haleluya. Haleluya. Hakuna mtume. Paulo mwenyewe na utume wake wote, alipokuwa akifanya huduma, alikuwa anarudi kwa kina Petro, anakuja kutoa ripoti. Leo tuna manabii wengi, tuna walimu, tuna wainjilisti, tuna waimbaji ambao wako wanazunguka, wanakwambia mimi ni mchungaji. Namuuliza unasali wapi? Anasema mimi sina kanisa, mimi nasali popote. Nakutana na watu wa namna pia nawaelekeza kwamba hauko sawa. Huduma yoyote lazima iwe chini ya malezi ya mchungaji. Haleluya. Hata kama tuko na uwezo mkubwa na uwezo wa kuhubiri, unaweza kufanya miujiza mikubwa kuliko mchungaji husika, lakini huduma yako lazima uelewe inalelewa na mchungaji wako wa kiroho, lazima umheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na isije ikatoka jilinganisha ukasema mimi kwa sababu nina huduma hii mimi ni sawa na mchungaji. Hapana, wewe hauko sawa na mchungaji. Mchungaji Daudi akabeba mawe matano akayaweka kwenye mfuko nini wa kichungaji. Mchungaji ndo anaelewa. Kwa hiyo lazima umheshimu mchungaji wako, hata kama una miujiza mikubwa, una huduma kubwa, baba yako mchungaji wako lazima muheshimu. Unapokwenda kokote, lazima mchungaji wako ajue kwamba mimi nakwenda kuhubiri mahali fulani, sipo kwenye ibada kwa sababu hii. Kuto kufanya hivyo, wewe ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mtume, ni nabii, kuto kufanya hivyo bila taarifa ya mchungaji sio sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoona wahubiri wanazunguka, walimu wanazunguka, kina Mwakasege wanazunguka, wanapozunguka kina Mwakasege pamoja na huduma yao ya maana, Mwakasege anarudi kwa mchungaji wake, anatulia, anatoa ripoti. Usipojua kufanya hivyo, utafika mahali utagota tu. Haleluya. Haleluya. Daudi akachagua mawe matano. Unapokwenda kwenye vita, lazima uchague mawe, uchague silaha zitakazokusaidia kwenye vita. Lakini huwezi ukachagua silaha za kwenda nazo vitani kama huzielewi silaha zote za Mungu. Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu mupate kushindana na hila, mpate kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu, zote, wala sio chache. Vaeni silaha zote. Unapokwenda vitani, vaa silaha zote
Upate kushindana na hila za shetani. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo kuvaa silaha zote au kutoa silaha zote, lazima uzielewe hizo silaha, ndipo utaweza kuchagua ni silaha zipi niende nazo kwenye vita. Kuna nyakati za uovu. Haleluya. Kuna nyakati za uovu ambazo zinaweza zikaja kwako.
Huoni umuhimu wa kuvaa silaha, lakini kuna wakati wa uovu utakuja. Kitakachokusaidia ni silaha ulizozibeba. Kubeba silaha zote za Mungu unapokuwa vitani ama unapojiandaa na vita, lazima uzielewe silaha za Mungu. Haleluya, haleluya. Zipo silaha nyingi, na ukisoma Waefeso sura ya 6 tuliosoma kuanzia mstari wa 14, kuna silaha zinatajwa pale. Inatajwa dirii ya haki, inatajwa ngao ya imani, inatajwa sijui nini, mkanda, mshipi. Hizo zote ni baadhi ya silaha ambazo mtu wa Mungu au mtu wa rohoni anayejiandaa kwa vita, anayejua kuna wakati wa vita, anaweza kuzitumia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu ana wakati wake wa vita, ana wakati wake usiokuwa wa vita. Wakati wa vita huwezi kujua utakuja nini. Kitakachokusaidia ni zile silaha ulizozibeba. Kwa zimetajwa pale kama tano, lakini zipo silaha zingine ambazo hazijatajwa pale. Damu ya Yesu haijatajwa pale, lakini damu ya Yesu ni moja ya silaha za Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Jina la Yesu ni moja wapo ya silaha tunazozitumia. Moto wa Mungu ni silaha. Eliya alitumia moto wa Mungu. Anamwambia akida, kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke na uwalambe. Moto ukashuka ukawalamba, ukalamba akida na 50, mafungu kama matatu, akida watatu walitokea. Kwa moto wa Mungu ni silaha. Kuna wakati tunatumia moto wa Mungu kama silaha. Kuna wakati tunatumia damu ya Yesu kama silaha. Kuna wakati tunatumia jina la Yesu kama silaha. Kuna wakati tunatumia neno la Mungu kama silaha. Sema amen. Kuna wakati tunatumia maombi, hatuhitaji kuomba, tutatumia neno tu, neno tu. Yesu alimshinda shetani kwa neno, hakuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ukibeba silaha, ukibeba maombi kama silaha, ukiwa na neno la Mungu, ndio maana Biblia inasema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani mwenu. Neno la Mungu utalitumia kama silaha. Kuna wakati unahitaji kutumia neno la Mungu tu. Ndio, sema ndio. Haleluya, haleluya. Kuna wakati tunatumia damu ya Yesu. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura 12 lakini mstari wa 6, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda ni silaha. Kuna wakati watu wanataka kudharau. Sauli alipotaka kumdharau Daudi, wao wanaweza kumpiga Goliath. Daudi ili kumshawishi Goliath alikuwa anamdharau, anasema kama anaweza. Daudi alitumia ushuhuda, anasema mimi unayeniona niliua simba, mimi unayeniona niliua dubu. Kwa ushuhuda ni moja wapo ya silaha. Kuna wakati tunawashinda maadui zetu, tunashinda vita kwa sababu ya ushuhuda, yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa silaha lazima uzielewe kama Mkristo aliyeokoka, kama mtu wa rohoni unayejua kuna vita vya kiroho, lazima ujue Na usiweze kuzitumia. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna silaha nimekutajia hizo. Ujumbe wetu leo, wakati ambao tunatoa nafasi ya Roho Mtakatifu, ujumbe wa leo ni ijue nguvu ya Mungu kama silaha dhidi ya pepo wachafu. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Nguvu ya Mungu ni silaha, ni silaha moja ya hatari ambayo watu wengi hawajajua uwezo uliopo katika silaha inayoitwa nguvu ya Mungu. Naona kuna watu wanachapa usingizi hapa. Nataka mpaka nianze kurukaruka eti. Hivi sio raha? Raha sio raha. Mimi nikisikia mtu anahubiri hivi taratibu hivi, napenda sana kusikiliza. Yaani mimi nilikuwa natamani tu nahubiri mpaka mwisho na kwenda na staili hii. Kwanza nina relax sana ni yaani kwa comfortable. Yeah. Lakini bila mateka Yesu hivi sarakasi nyingi niruke niende juu, natoka niko hoi. Mwalimu wangu alinifundisha hapo, profesa, akaniambia, tuambie wachungaji. Mchungaji anacheka mfano kama mfano ameshasikia. Akasema wachungaji mnaposhughulika na mapepo, ndio kuna pepo mwingine yuko anasubiri nyumbani. Sasa pepo anayemsubiri nyumbani sijui yupi. Alikuwa anahubiri, kwa hiyo hakuna mtu aliyeweza kumuuliza kwamba huyo pepo na ambaye anamsubiri mchungaji nyumbani ni yupi. Sasa kila mtu alijua labda pepo labda ni mtoto, pepo labda ni njaa nyumbani, pepo labda ni changamoto zozote. Kwa kila mtu na wewe utaongezea mengine. Kwa mnapochoka, nikichoka hapa najua pepo nyumbani yuko anamsubiri, nikamshughulikie. Nafika hapo naambia chakula hamna, huyo ni pepo. Kaka anacheka. Kwa hiyo unavyomaanisha wewe ndio unamaanisha hivyo, hiyo maana mimi sio ya kwangu, wewe hiyo maana ni ya kwako. Karibu, kila mtu ana maana ya kwake. Sasa hiyo maana ya kwako ndio inakufanya ucheke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nasema nguvu ya Mungu ni silaha ambayo watu hawajaifahamu, hawajaitambua silaha hii ilivyo silaha moja ya hatari.
Zimetajwa silaha nyingi katika Biblia, lakini nasikitika hakuna mahali yametajwa mafuta ya upako kuwa ni silaha, ndio maana zimefeli. Hakuna mahali yametajwa maji yanaitwa maji ya upako kama ni silaha ya kumshinda shetani. Hayajatajwa maji ya upako, ndio maana yanagonga mwamba, kwa sababu sio silaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaongea na mtu na wewe unanisikiliza hapa ambaye umedanganywa, umeambiwa maji ya upako yanaweza kumtoa shetani. Hakuna maji ya upako yanaweza kumtoa shetani hata mara moja. Haleluya. Yesu anamwambia wakati Mafarisayo wanamwambia, wanasema huyu hatoi pepo ila kwa mkuu wa pepo Beelzebuli. Yesu anawaambia, anasema, je, pepo anaweza kumtoa pepo mwenzie? Ndio maana waganga wa kienyeji hawatoi pepo. Haleluya, haleluya. Waganga wa kienyeji, wapunga mapepo, watu wanaopandisha majini, hawatoi pepo. Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzie. Pepo anatolewa na silaha hizi. Moja wapo ya silaha hizo ni nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana nakwambia alikuwepo dada hapa Jumapili iliyopita, wakati nguvu za Mungu zimeshuka, kilichotokea hakuna mtu aliyekwenda kumwekea mikono. Nguvu za Mungu ziliposhuka katikati yetu, pete ambayo ilikuwa imevalishwa kwenye ulimwengu wa roho, pete ikachomoka. Kilichoichoma ni nini? Nguvu ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema katika kitabu hicho tulichokisoma cha Wakorintho wa kwanza wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4, ngoja nikusome Good News inavyosema. Hii ni Biblia ya habari njema. Habari njema imetafsiriwa kutoka kwenye tafsiri ya Good News Bible. Ziko tafsiri nyingi, kwa hiyo tunaangalia kulingana na kile unachotaka kukiwasilisha kwa watu, ni tafsiri gani ambayo unaweza kuitumia ikaleta maana kwa watu wakaelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Habari njema ama Good News Bible inasema hivi, sura ya 10 Wakorintho wa pili mstari wa 4, tasoma mstari peke yake tu, nianzie mstari wa 3 na mstari wa 4. Kwani tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kidunia. Kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kidunia, maana silaha tunazotumia katika vita vyetu, maana silaha tunazotumia za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome. Haleluya, haleluya. Nguvu ya Mungu ni silaha iliyo na uwezo wa kuharibu ngome. Ngome ni blocks, ngome ni kitu chochote kilichosimama mbele yako Ngome ni kitu kama ukuta ambayo imesimama mbele yako. Ngome ni kama jiwe ambayo wameweka mbele yako ama wameweka juu yako ili kukuzuia usiweze kwenda mbele ama usiweze kuinuka. Hiyo ni ngome, kizuizi. Kizuizi hicho, ngome hiyo, chochote ambacho kimesimama mbele yako, unataka kuenda mbele lakini hauendi, unayaendea mafanikio, lakini unafika mahali kuna kizuizi kimesimama, huwezi kuendelea mbele. Ngome imekuzuia. Ngome yanaweza kuwa ni maneno ya watu. Watu wametamka maneno, wewe huelewi, wametamka maneno, hautatoka. Maneno ya watu inaweza kawa ni ngome ya kukuzuia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Vizuizi vyovyote ambavyo vinaweza kukuzuia binti. Binti unataka kuendea ndoa. Baba na message nyingi nazipata kwenye simu na nikasema ni wahanga, wadada wengi ni wahanga. Ni wahanga. Natumia message nyingi. Na mabinti wananiambia, baba mchungaji, nafanyaje? Kila nikichumbiwa, nikiingia katika mahusiano, nikichumbiwa na kijana, kila ninapochumbiwa uchumba unaharibika. Mabinti wengi wananiandikia message, nawapigia simu, ninawaombea, nawapa maelekezo wengi. Kitu gani kinawazuia? Ana uchumba umemega. Wengine wanasema kila kijana anapotaka kuja kutoa posa nyumbani, ikifika wakati wa kuja kutoa posa mambo yanaharibika. Ngome inamzuia kuolewa. Vizuizi vipo vinavyokuzuia wewe kuingia kwenye mafanikio yako. Vitu vizuizi hivyo, kinachoweza kuondoa kizuizi hicho, nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nguvu ya Mungu inashinda kila kitu. Nguvu ya Mungu ni zaidi ya vitu vyote. Nguvu ya Mungu ndio iliyomtoa Yesu kaburini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kilichomtoa Yesu kwenye kaburi wakati jiwe limewekwa juu ya kaburi, kilichomtoa sio kina Petro, sio kitu kingine, ni nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ukiwa ukijua kutumia nguvu ya Mungu, hautazuiliwa. Tena hapa anaendelea, hebu nikusomea hapa anapoendelea, anasema mstari wa 5, anasema, nianzie mstari wa 4, anasema maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo. Haleluya, haleluya. Nguvu ya Mungu inaharibu hoja, hoja za uongo, inaharibu uzushi. Kuna watu mambo yanaharibika, kinachofanya mambo yaharibike ni uzushi tu, ni hoja za watu. Adui anatengeneza hoja zinaharibu maisha ya watu. Kuna Huna fai. Kuna mtu anakataliwa kila mahali ukienda unaonekana haufai. Kitu gani? Hoja za uongo, hoja za uongo. Haleluya! Maneno ya uzushi ya wanadamu, maneno ya uzushi ya mashetani yanaondolewa na nguvu za Mungu. Inawezekana ni mhanga, kinachokuathiri leo, kinachokusumbua, unaishi maisha hayo ni kwa sababu ya maneno ya uongo ya watu. Nguvu ya Mungu itakwenda kuharibu hoja hizo zote katika jina la Yesu. Inawezekana kuna kitu kinakuzuia, kuna ngome imesimama mbele yako, kuna jiwe umewekewa, hautainuka, limewekwa juu yako, kuna jiwe limewekwa mbele yako. Kwenye njia unayopita wanasema huyu atapita njia hii, na tuweke jiwe asije akapita. Nguvu ya Mungu italiondoa hilo jiwe. Nguvu ya Mungu itasambaratisha kila maneno yaliyotamka kwa ajili yako, kila ulimi uliyenena mabaya kwa ajili yako hautafanikiwa. Nguvu ya Mungu itaharibu maneno yao katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mchana wa leo, wewe ambaye umeathirika na maneno ya uongo, wewe ambaye umezuiliwa na maneno ya watu, wewe ambaye umezuiliwa na ngome mbalimbali, ninatangaza kila kizuizi kilichozuia maisha yako, kila kizuizi kilichozuia ndoa yako, kila kizuizi kilichozuia mafanikio yako, kila ngome iliyosimama mbele yako, natangaza mchana wa leo iende ikaanguke. Kila kizuizi kiliyopo kwenye ile ofisi ya kwamba wewe hutaweza kuajiriwa, kuna kizuizi kipo, kuna mtu amekaa kwenye ile ofisi ya kwamba wewe hutakuja kuajiriwa. Ninatangaza mtu yoyote aliyekalia kiti ili kuzuia wewe usiajiriwe, ili kuzuia wewe usipate kazi, natangaza mtu yoyote amesimama, aliyekaa kwenye cheo, aliyekaa kwenye kiti kama kizuizi cha wewe kuendelea mbele, hicho kizuizi kikaondoke katika jina la Yesu Kristo, kikaondoke katika jina la Yesu, kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kizuizi kiondoke kwa jina la Yesu lenye uweza. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Ukisema amen, maana yake unasema na iwe hivyo. Ukinyamaza kimya, maana yake kizuizi kiendelee kukaa. Sema amen yenye afya. Sema ndio, sema ndio, sema ndio. Amen. Dada mmoja anaambia mchungaji, kaniita jina kubwa, anaita nabii mkubwa, nitabirie, naomba nitabirie. Wamezoea kudanganywa, wamezoea kudanganywa, kutabiriwa. Nitabirie. Nikasema mimi unabii wangu unatoka kwenye neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unabii wangu unatoka hapa. Bwana akinipa ujumbe, huo ndio unabii wangu.
Kwa ajili yako. Ukisema ndio, inakuwa ndio. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu ya Mungu inaharibu hoja za uongo, inaharibu uzushi, inaharibu kila maneno yaliyokuathiri. Nguvu ya Mungu inavuruga kila kitu. Naipenda nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu akaletewa, wakamletea mtu aliyekuwa na pepo, tena ni bubu, alafu ni kipofu. Akaletewa mtu aliyekuwa na pepo, lakini mtu huyo hajawa na pepo tu, mtu huyo ni kipofu tena ni bubu. Walipomletea, haleluya, haleluya, walipomletea mtu huyo, Yesu hakushughulika na ule ububu wala upofu wa yule ndugu, alishughulika na pepo. Alijua kilichomfanya huyu awe bubu, kilichomfanya huyu awe kipofu, kilichomfanya huyu awe na hali aliyonayo ni pepo. Kinachokuathiri ni pepo. Haleluya, haleluya. Tatizo ulilo nalo wewe mwanamke, hilo tatizo lako ulilo nalo, kinachosababisha ni pepo. Pepo anaweza kuwa ni chanzo cha tatizo ulilo nalo. Alipataje nafasi pepo? Ulipokuwa hauna nguvu za Mungu, pepo alipata nafasi. Nilisema Ijumaa kuwa pepo anaweza akamuonea mtu, yaani mtu yeye anaonewa tu na pepo, ameokoka lakini anaonewa na pepo, hana nguvu. Lakini pepo anaweza akamtesa mtu, akamsumbua mtu. Kinachosababisha pepo mpaka amepata nafasi, dhambi ya mtu. Kitu gani? Dhambi. Sema dhambi, sema dhambi. Dhambi ni mlango. Dhambi ni mlango. Dhambi inatoa nafasi kwa pepo kufanya atakacho kwenye maisha yako. Ni kweli pepo anaweza kakuonea, hauna dhambi ukaonewa, lakini walio wengi kinachofanya wateswe na mashetani dhambi. Dhambi. Yesu alipoletewa yule mgonjwa na watu wanne wamembeba, Uko hapa, uko hapa. Dhambi. Dhambi hiyo ambayo hakuna anayejua, wewe ndio unajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Maisha ya dhambi unayoishi, dhambi hizo unazozitenda kwa siri, unafanya mambo ya siri, hakuna anayefahamu, wewe unaelewa ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Sihitaji nimwambie Mungu nionyeshe ni nani aliyetenda dhambi hapa, lakini dhambi yako inakushuhudia kwamba wewe ni mwenye dhambi. Unasema nani anayeniona? Ni kweli unafanya kwa siri, hakuna anayekuona, lakini dhambi ulionayo inakushuhudia kwamba wewe ni mwenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi. Dhambi yako inakushuhudia. Shetani amepata nafasi, ni wewe uliyempa nafasi. Biblia inasema wala msimpe nafasi wa Ibilisi. Kitu gani kinatoa nafasi kwa Ibilisi? Dhambi. Dhambi. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri. Hiyo hukumu unayosikia ndani, hatia unayosikia ndani kwamba mimi ni mwenye dhambi. Hata mchungaji haelewi, hata nisipoelewa, Roho Mtakatifu ujumbe wa leo unakushuhudia wewe ni mwenye dhambi. Ni kutubu tu. Yesu akamwambia yule mgonjwa, akamwambia rafiki, umesamehewa dhambi zako. Wala kuweka mikono juu yake, alimwambia tu rafiki, umesamehewa dhambi zako. Toba, toba inaweza kuondoa tatizo nalo. Toba ya kweli, toba ya kweli, toba ya kweli ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema mtu akisema mimi si mwenye dhambi, akisema sina dhambi, anajidanganya mwenyewe. Mbona unaendelea kujidanganya ya kwamba wewe huna dhambi? Dhambi inakushuhudia wewe ni mwenye dhambi. Dhambi yoyote ili isimame, lazima ukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kaa na hiyo dhambi, usipotaka kutubu, dhambi hiyo itakutafuna. Dhambi hiyo, Biblia inasema dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo dhambi unayoifuga, hiyo dhambi unayoitenda kila siku, unasema hakuna mtu anayejua, hiyo dhambi hiyo usipoitubu, dhambi itakuua, itakuua. Jisalimishe kwa Yesu leo, jisalimishe kwa Yesu leo. Wewe ambaye ni mwenye dhambi, wewe ambaye umetenda dhambi, maisha yako ni ya dhambi, unasema nimefanya dhambi, Kubali kutubu leo, kubali kutubu leo. Tatizo ulilonalo, chanzo ni dhambi. Dhambi kamfungulia pepo akaja kwenye maisha yako, na huwezi kutoboa, hautatoboa, hautatoboa, hautafanikiwa kama unakaa na dhambi. Usiifiche dhambi, usiifiche dhambi. Hii ni ya kwako peke yako. Mwenye dhambi ni wewe, wala hupaswi kumwangalia mtu mwingine ya kwamba watu watanionaje. Atakayeathiriwa ni wewe unaificha dhambi. Ulitenda dhambi ukiwa peke yako, na swala la toba ni la kwako peke yako. Hakuna aibu. Ulipaswa uone aibu wakati unafanya ile dhambi. Laiti ungeona aibu wakati ule, ukasema ni aibu kufanya dhambi, mbona Yesu ananiona? Ungeona aibu, lakini wakati wa kutubu haukuona aibu. Wakati wa toba ni wewe peke yako. Hata kama yuko mwingine, ungekimbia mbele, ungesema ni mimi, mimi ni mwenye dhambi. Hapana kuangalia watu wengine, ni wewe. Dhambi inakushuhudia mwanamke, inakushuhudia, itakuua, itakuua, itakuua. Usiifiche, usiifiche hiyo dhambi, usiifiche. Binti uliyeko hapa, usiifiche hiyo dhambi, usiifiche. Mtu mmoja akawa yuko pembeni ya nyumba yake, alisikia mfano huu, hata kama sio halisia, lakini mfano huu unaweza kukusaidia hata wewe. Kuna watu walikuwa wanakimbiza chui, chui wanamkimbiza, wanataka kumuua. Chui akakimbia kwa nasubu, akafika kwenye nyumba moja. Kuna mama alikuwa anafanya palizi kwenye nyumba yake kwa nje. Yule chui, mama akamhurumia, akaenda akafungua mlango. Alipofungua mlango, chui akaingia ndani, akaubana mlango. Alipobana mlango, wale watu wanakimbia, wanasema tumemwona chui, ni kama amekuja ameng'oa au ametuonea. Yule mama akasema sijamwona chui hapa, sijaona chui. Kumbe kamfungia ndani chui. Wale watu wakapita, akamhifadhi chui ndani. Kumbe amehifadhi mauti. Yule mama alipoingia ndani, amemfadhili chui, amemfichia siri chui. Ile ameingia ndani, chui aliyemsaidia chui akamkamata, akamrarua, akamuua. Alijua amemsaidia chui. Kama wewe unavyoificha hiyo dhambi, tunasema wewe ni mwenye dhambi, sasa mimi sina dhambi. Unafanana na yule mwanamke aliyemficha yule chui ndani, kumbe ameficha mauti. Chui akamuua. Kama hiyo dhambi itakavyokuua wewe, kama hiyo dhambi itakavyokutenganisha na Mungu, unaweza kusema mbona mimi sijafa? Kifo, kuna kifo, usipopata kifo cha kimwili, kuna Vyote ni vifo. Utatengwa na Mungu. Dhambi hiyo uliyoifanya imekutenga na Mungu, hicho ni kifo. Huna mawasiliano na Mungu tena, unaomba usikilizwi, tunapokuombea hakuna majibu. Umetengwa na Mungu. Dhambi. Dhambi inaondolewa na toba. Dhambi haiondolewi na kitu kingine. Unaweza kusema mimi natumia sadaka, nitatoa sadaka nipate kazi. Utatoa sadaka ili upate kazi, utatoa sadaka ili ufanikiwe. Wachungaji tutakula hiyo sadaka. Una heri ambayo nakwambia ukweli, sadaka unayoitoa kama ni mwenye dhambi haitakuletea matokeo. Ukitaka uone matokeo, tubu hiyo dhambi. Pepo aondolewe na sadaka. Pepo anaondolewa na nguvu ya Mungu. Pepo anaondolewa na toba ya kweli, anaondolewa na toba ya kweli. Wacha kujifariji ya kwamba mimi natoa sadaka, nimetoa sadaka. Wacha kujifariji kwenye utumishi unaofanya, wacha kujifariji kwenye maombi unaomba. Usijifariji, toba, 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 toba. Hiyo dhambi, dhambi hiyo mauti, dhambi hiyo inakupeleka kwenye jehanamu ya moto. Hiyo dhambi mwanamke, mwanaume unanisikiliza, hiyo dhambi unayoificha, hiyo dhambi inakupeleka kwenye mauti ya milele, inakupeleka ya moto. Hiyo dhambi binti, jiponye, jiponye peke yako, jiponye, jiponye peke yako, jiponye, jiponye. Utakwenda kwenye mauti ya milele, kwenye kutengwa na Mungu milele na milele. Kwa nini uende ukatengwa na Mungu kwenye jehanamu ya moto milele na milele? Kwa nini uende huko wakati Bwana anakusubiri ukakae naye milele pale paradiso kule mbinguni? Anakusubiri wewe uende, lakini unawezaje kwenda na hiyo dhambi, na hiyo dhambi, na hiyo dhambi, na hiyo dhambi? Utaificha hata lini? Utaendelea kutenda dhambi hata lini? Hata lini utaendelea kuishi maisha ya dhambi? Itakusaidia nini hiyo dhambi? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Nimetuma nikwambie, hizi ni habari njema, ni habari njema mwanamke. Nimetuma mwanaume, nimetuma wewe binti, nimetuma nikwambie, hizi ni habari njema. Jiponye peke yako, jiponye peke yako, jiponye. Sema inatosha. Utakuwa ukimwi, ukimwi, ukimwi. Binti moja anaambia mchungaji, ananitumia message, anambia mchungaji, mimi nimeathirika, huko ameathirika, huko anasema mbona siolewi? Dhambi imempeleka kwenye ukimwi. Ndio maana ukiambiwa hutaki kuolewa, ukiambiwa habari za kupima afya, uko na mashaka, unasema nitakutwa au sitakutwa nao. Dhambi, dhambi, dhambi itakutakasa leo. Hata kama umeathirika, uko hapa na HIV, ukitubu kwa kumaanisha, dhambi itaondoa hivyo virusi vya ukimwi, dhambi itaiondoa hiyo kansa, dhambi itaondoa huo ugonjwa ulio nao, dhambi itaondoa kama utamaanisha kusema mimi ni mwenye dhambi. Dhambi. Dunia hii inapita, inapita, inapita. Umemkosea mume wako, umemkosea mke wako, Uko hapa na huongei na mke wako, uko hapa. Uko hapa huongei na mume wako, uko hapa. Hauko salama. Hauko salama, hauko salama. Hauko salama. Utakutana na wahubiri wengine watakudanganya, watakwambia uko salama. Nimwambia mtu mmoja nilikutana naye jana, akaniambia mchungaji, naomba ufike nyumbani. Nikafika nyumbani kwake mbali, nikamwambia nitakuja. Nilimfuata Gongo la Mboto, nikamwambia unaweza kujidanganya, unaweza ukajidanganya wewe, unaweza ukatudanganya sisi, lakini wewe mwenyewe unajishuhudia. Angalia maisha yako. Dhambi inamfanya pepo apate nafasi. Kinachokuchelewesha kufika kwenye hatima yako ni hiyo dhambi uliyokataa kuitubu, unatembea nayo, ni chui unatembea naye. Dhambi, tatizo linaweza likawepo kwa mtu kwa sababu ya shetani, lakini shetani anakuja kwa mtu kwa kumuonea, hata kama ana dhambi, lakini anakuja kwa mtu kwa sababu ya dhambi, maisha ya dhambi aliyonayo. Tatizo linaweza kuja kwa mtu lisiletwe na shetani. Tatizo linaweza likaja kwa mtu, ni Mungu ameliruhusu lije kwa mtu. Wewe ndio utakayejua. Mungu anaweza karuhusu tatizo likaja kwa mtu, ugonjwa ukaja kwa mtu, changamoto zikaja kwa mtu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ambayo Mungu anaweza kaachilia tatizo kwa mtu yeye mwenyewe, na hilo halikemewi. Kila tatizo lina namna yake ya kutoka kwa mtu. Shetani akileta tatizo, ukitubu dhambi, tukimkemea atatoka. Shetani akileta tatizo kwa mtu kwa kumwonea, tukimkemea atatoka. Lakini Mungu akileta tatizo kwako, tukikemea tatizo halitaondoka. Sababu ya kwanza ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Mungu amekwambia nenda huku, wewe unakwenda huku. Mungu amekwambia fanya hichi, wewe ufanye. Mungu anakwambia usifanye hichi, wewe unafanya. Kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Mungu anaachilia tatizo kwa mtu. Mkumbuke Yona. Yona anaambiwa nenda Ninawi, akaenda Tarshishi. Sasa hiyo hatukemei. Hiyo ni Mungu mwenyewe Mpaka afanye mlango wa kutokea baada ya kuona umefaulu. Inawezekana upo kwenye mtihani, jaribu linamtakasa mtu. Dhahabu, ili dhahabu ipate kuwa safi, dhahabu lazima ipite kwenye moto. Ili ifae, lazima dhahabu ipitishwe kwenye moto isafishwe. Jaribu analoliachia Mungu linamsafisha mtu, linamtakasa ili afae, awe chombo kinachofaa. Ni wewe unapaswa kujua, na ni kwenye jaribu tu, ni kwenye jaribu tu ambapo tunapopita kwenye jaribu, tunapopita kwenye changamoto, tunasikia ndani, tunasikia amani, tunasikia furaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatizo ulilonalo sababu yake ni nini? Pepo huyo anayekusumbua chanzo chake ni nini? Bila shaka ni dhambi au ni kuto umekwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Yesu alimtoa yule pepo aliyemuonea yule ndugu. Alipomtoa yule pepo akafunguliwa. Kuna watu wako hapa wanaonewa, kuna watu wako hapa wanahitaji kutengeneza maisha yao na Mungu leo. Ndipo nguvu za Mungu zitakuwa na nafasi ya kumsaidia mtu wa namna hiyo. Popote pale ulipo, ni kuomba usimame sasa. Simama mahali ulipo. Amekaa kwa muda mrefu, kuna mtu anamtafuta. Wakati praise team watakapokuwa wanajiandaa kuja, ukiwa umeinamisha kichwa chako, tafakari maneno haya. Ninaposema inamisha kichwa chako, ninamaanisha inamisha kichwa chako, hapana kumwangalia mtu mwingine. Tafakari ujumbe wa leo. Nakupa dakika chache za kutafakari ukiwa umetulia, wala hatuhitaji wimbo. Ni wewe mwenyewe tafakari. Nataka Mungu akusaidie. Unasema mimi nimekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mimi ni mwenye dhambi, dhambi yangu imeonekana, hakuna anayejua. Mungu aliniambia nifanye, sikufanya. Nasikia hukumu ndani. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Ninakupa tena kutafakari, iaibishe dhambi leo. Wewe ni mwenye dhambi, umetenda dhambi, dhambi hiyo inakuhukumu kwamba mimi nimetenda dhambi, ni mimi nimeonekana.
Kinachokufanya ushindwe kwenye hiyo vita, umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umefanya dhambi. Popote pale ulipo, popote pale ulipo, ikimbilie madhabahu, inua mikono yako juu, jisalimishe kwa Mungu. Wewe ambaye, ninamaanisha wewe ambaye unasikia, sijasema watu wote wanyoshe mikono juu. Nimesema wewe unayejiona, mimi nimekwenda kinyume na maagizo ya Mungu, njoo hapa mbele ukiwa umeinua mikono yako juu, ni alama ya kusurrender kwa Mungu. Ni dhambi yako ndio inayokushuhudia. Usiseme mimi nitapoteza sifa kwa mchungaji, mchungaji mimi ananiamini, atanionaje? Akiniona mimi siangalii sura za watu hapa, wala siwezi kujua nani alipita nani hakupita, siko huko mimi. Mungu anapozungumza kwa muda, anakutafuta wewe akusaidie. Ole wako unayeshupaza shingo, ole wako unayeshupaza shingo. Umekaa kumesimama huko nyuma, lakini dhambi yako inakushuhudia. Jisalimishe kwa Bwana leo. Ramasaka ribabosh. Roho Mtakatifu anakutafuta wewe, anakutafuta wewe, anaiona mauti. Kuna mauti iko mbele, anaiona, anauona uharibifu umesimama mbele yako, lakini umekaidi. Unasema mimi nitamwendea mchungaji kwa siri, nitamwendea ofisini. Roho Mtakatifu anakutaka hapa. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu, ni mimi umeniona, ni mimi umesema na mimi. Ee Yesu, ni mimi umeniona, ninakiri mbele zako ya kwamba ni mimi nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi, nimekwenda kinyume na maelekezo yako. Ee Yesu, ninaomba unisamehe leo, ninaomba unisamehe leo, ninatubu leo dhambi niliyoitenda, kosa nililolifanya, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nilikwenda mbali na wewe, nimekuja kwako ee Yesu, naomba unipokee. Na ikiwa ulilifuta jina langu, ikiwa ulilifuta jina langu kwenye kitabu cha uzima na kuliandika tena kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba Yesu ugairi leo, ninaomba Yesu ugairi leo, ulifute jina langu Andika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha washindi, kwenye kitabu cha washindi. Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umenisamehe, kwa kuwa umenitakasa, kwa kuwa umenifanya upya. Umeiondoa dhambi yangu, umeondoa hatia ndani ya moyo wangu, umeondoa hukumu ndani ya moyo wangu. Sasa ninawekwa huru, mbali na dhambi, mbali na mateso, mbali na vifungo, kwa kuwa umenisamehe katika jina la Yesu, amen. Baba Mtakatifu, watu hawa ninawafananisha na yule ndugu aliye kwako, aliyeletwa kwako na wale ndugu zake wanne. Ulichoona, uliona dhambi ndio ilimfanya awe katika mateso yao. Ulimpa nafasi ya kutubu, naye akatubu. Ulipotamka kwamba umesamehewa dhambi zako zote, yule ndugu akawa mzima saa hii. Ndivyo ninavyowafananisha wanawake na wanaume walioko hapa mbele zako, mabinti na vijana walioko hapa mbele zako, e Bwana, wamezileta dhambi zao na makosa yao kwako, nao wametubu, wamekiri na kutubu. Asante kwa Bwana umewasamehe, na nawe Bwana, baada ya kuwa umewasamehe, Baba umewaweka huru, Baba umewaponya, umeponya magonjwa yao yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Amen. Usitende dhambi tena. Amen. Ukawe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Naomba niwaite praise team sasa kwa dakika chache tumwabudu Mungu, alafu.
Sina uwezo wa kukushurutisha ufanye vile unavyotaka kadri ya Roho Mtakatifu anavyokujalia kufanya katika saa hii ya kumwabudu yeye na kuliadhimisha jina lake. Imba huo wimbo ndani ya moyo wako. Fikiria kule Mungu amekutoa, ni mangapi unayapitia, ni mangapi Mungu anataka akuguse. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena. Mwambie Yesu, pazie Bwana sauti yako, usinyamaze kimya, mpazie Bwana sauti, mwambie tena Yesu. Haleluya. Ninaomba Baba uniguse tena. Yuko Yesu anayegusa maisha mahali hapa. Mwambie Yesu akuguse katika saa hii. Mwambie Bwana akuguse kama yule mwanamke alivyogusa pindo ya Yesu, akaadhimia moyoni mwake ugonjwa wake utakauka na utakoma. Hakika alipogusa ile pindo, ni kweli ugonjwa wake ukakauka, msiba wake ukakoma.
Kila kizuizi ulichowekewa kinaondolewa na nguvu za Mungu.
Iwe
Ninaachilia nguvu za Mungu kwako, ninaachilia nguvu za Mungu kwako.
usiyeshindwa,
Pokea nguvu za Mungu, apokee ushindi.
iwe
Adui zako watakupa kisogo kwa nguvu za Mungu aliye hai. Hutawapa kisogo wewe, wao watakupa kisogo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
usiyeshindwa. Bwana, nguvu za mapepo haziwezi kwako.
Amen.
Usiyeshindwa wewe Bwana.
Nikuombe usimame hapo ulipo, inua mikono yako juu, funika macho yako. Baba, watu hawa wako ambao unawapitisha kwenye kipimo chako. Wako watu wako hapa ni kwa sababu unawajaribu kuona kama wanafaa, umewapitisha kwenye moto. Baba Mtakatifu, neno lako limesema, ni wewe umesema ya kwamba jaribu lililowapata watu hawa ni kawaida yao, wanaweza kulistahimili, na wameweza kulistahimili. Baba, usiachilie watu hao mpaka wakashindwa. Wewe ni mwaminifu. Naomba ee Bwana, kila ambaye anapita kwenye jaribu ambayo Mungu umeliachilia, wewe ni mwaminifu. Naomba ufanye mlango wa kutokea kwa watu hawa, ufanye mlango wa kutokea. Wengine Bwana, wape kustahimili, wape kustahimili, wanapopitisha kwenye moto kama dhahabu, wape kustahimili pasipo kutenda dhambi, pasipo kuacha imani, pasipo kuacha huduma, wape kustahimili. Na wengine Bwana, wafanyie mlango wa kutokea, watoke katika jaribu ambalo Bwana uliachilia kwao, nami uteka wao ukarejeshe tena kama ulivyorejesha uteka wa Ayubu, ukarejesha uteka, ukarejesha mafanikio, ukarejesha alichokipoteza, afya zao zikarejee tena, mafanikio yao yakarejee tena, utajiri wao ukarejee tena, huduma zao zikarejee tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichoondoka kwao Bwana ukakirejeshe. Uliyefanya kwa Ayubu, wafanye watoto wako wote Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Mpige makofi Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu.